Yes, my daughter anaweza kuenda anywhere kwa nyumba na anaweza kufanya kila kitu.
Na
Unajua mimi nilimwambia msichana wangu, do everything because everything ambayo unafanya litakufanya ujue vile unaenda kufanya kwa nyumba yako. Yes.
So we unafaa wewe kufanya
Experiment, afanye experiment na babake aje.
Kuosha nguo kwani iko nini?
Na kukulisha chakula Na kukulisha chakula.
Kuosha nguo ni nini? Si ni mtoto wangu. Alishe nani?
Hiyo ndio experiment ya kwenda kwa
Alishe nani? Alishe nani?
Sasa Sasa anakulisha hicho chakula na mama yake ako hapa ndiye anafaa kukulisha chakula.
Alishe nani? Mbona haja ameshindwa kunilisha?
Ah, sasa unajua mnamfanyia hivyo madharau mbele yake akiona hiyo si vizuri.
Sasa hiyo ndio anaita madharau. Mtoto kunilisha chakula ndio madharau. Itakuwa sana. Itakuwa sana.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa. Mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, nimeita baba ya Alice na ameshtuka sana kuona mama ya Alice yako hapa hivi manze. Na najua juu kenye nimekuitia.
Sijui unameniitia nini by the way.
But sasa kwanza nataka utulie kwanza tuongee sawa? Usianze kuleta mambo mingi.
Tunaongea nini?
Ngoja sasa ndio nimekuambia tulia kwanza, kenye nimekuitia nitakuambia saa hizi. Sawa. Hata tujasalimiana.
Siwaamini.
Eh?
Siwaamini.
Sasa si uko poa kwanza?
Ah, siko poa. Nataka nijue ni nini. What is going on?
Mbona kwanza uko poa?
Nataka kujua ni nini ambayo ina happen.
Ayo ni nani kwako?
This is my wife.
This is your wife. Huyu si ni bwanako?
Ni bwanangu.
Jana ngoja kwanza.
Nini mbaya?
Hakuna kitu mbaya.
Okay.
Si ndio?
Ah.
Jana mlikuwa naye usiku.
Jana ama usiku ama every time. Si tunakuwaga na yeye.
Aya, mnaishi naye?
Si tunaishi na wewe ama umesema hatuishi?
Yeah. Ngoja mimi ndio nakuuliza.
This is my wife. Tunaishi.
Ndio mimi ndio nakuuliza. So nijibu tu kenye nakuuliza.
We amekuambia namna gani?
Eh?
We amekuambia namna gani? Si unajua ukiniita lazima nijue amekuambia nini ama mmeniita nini.
Sawa basi poa. So kenye imefanya nimekuita, kuna venye mama Alice ameniambia mambo hayaendi poa tangu ile siku mrudishe mtoto wa Lucky, unaona? Kuna venye maybe hukuwa unataka huyo mtoto arudishwe, kuna venye ulikuwa umepanga mambo yako. So ni kama hizo mambo zako.
Amefuruga. Amefuruga.
Nimefuruga kivipi?
Amefuruga mambo sasa, unajua ameingilia kati yangu na my plans mpaka akafuruga kila kitu. Hakuna kitu ambayo inaendelea vizuri. Amefuruga.
Sasa hiyo ni nataka sasa kwanza uniambie ni plans gani ulikuwa unataka zenye hazikuendelea vizuri?
Kwanza unajua plans ya mwanaume ni plans zangu, siwezi kukuambia. Kwa sababu nilikwambia vizuri wakati ule wa mtoto ya kwamba kuna vile nimepanga maneno ya huyo kijana aendelee vizuri, iendelee vizuri mpaka wafike mahali pa kuoa msichana. Hivyo tu. Mimi sina maneno ingine.
Hakuna mambo mengine ulikuwa unapanga ama kufanya?
Hakuna, mimi sipangi maneno ingine mbaya. Si ni watoto wangu wote. Sasa huyo ilikuwa ni mjukuu. Ni nini nipange mtoto kitu kibaya na mjukuu wangu? Hakuna.
Aya sawa, ni sawa basi penye umesema. Na nimekuita nimekwambia kuja na Alice, hamjakuja na yeye. Kwa nini?
Hapana. Ninataka kwanza nijue ya kwamba huyu mama ako na shida gani.
But si huko unajua ako hapa.
Sikuwa najua ako hapa, wewe ndio umeniita. Sasa ndio nataka nimemwona. Sasa nataka tu nijue ya kwamba ni nini shida yake. Ako na nini?
Sawa, so kenye tumekuitia hapa, wacha kwanza yeye mwenyewe aanze kukuuliza maswali. Sawa?
Aniulize maswali mbele yako.
Sasa ndio tusikie tu solve maneno kama kuna shida.
Nani sasa? Kama kuna shida.
Mzazi utulie, mbona unachemka?
Si, unajua mke wako akikuita, Mke wako akikuita anafaa kuite peke yake kwanza, ama akuite mbele ya wazazi wake.
Kwani uko na makosa? Kuna reason mbona tumekuita hapa.
Sawa, kama kuna reason ndio nataka nisikize.
Sasa wewe sikiza hizo kuna venye.
Haya, basi.
Kwanza mnaelewana saizi hamko in good terms, si ndio?
Eh?
Saizi hamko in good terms na bibi yako.
Aliharibu kila kitu.
So hamko in good terms.
Ah, tuko in good terms. Unless arudishe. Arudishe heshima. Awachane na mambo ya kufuruga plan zangu na awachane na mambo ya assumptions. Ako na assumption nyingi sana. Assumption, kila kitu ana assume, yani anasema tu vitu yenye vile anafikiria.
Sasa kukosana sio shida, but shida iko. Iko kubwa sana. Na sitaki nikwambie mimi mwenyewe. Wacha kwanza yeye aanze kukuuliza ndio tujue hiyo mambo ilianza aje.
Kwanza Msafiri, wacha nimuulize swali. Kwa nini wananifukuza kwa nyumba wakiwa na msichana wangu, mtoto wangu, wananifukuza, ananipiga, ananiambia nilale kwa kiti, ananiambia nitoke kwa mlango. Kwa nini? Kama kweli ni bwana yangu na ananipenda, ni nini nimemfanyia? Hebu atueleze.
Aya, sasa ndio hiyo sasa.
Eti nimemfukuza? Sio, ilikuwa ni shida yake.
Aya, alifanya nini unasema unataka kumfukuza kwa
Anaongea mambo mingi yenye sijui hata ametoa wapi. Eh? Anaongea mambo mingi yenye hata sijui ametoa wapi.
Mzae uko
Mara anaona niko na uhusiano mzuri na msichana kuliko yeye. Mara anaona sijui mimi niko karibu na msichana kuliko yeye. Mara anaona si nimempenda. Sasa hizo ni nini sasa?
Sasa si ni bibi yako. So akikuuliza swali anakuuliza kwa ubaya. Si ni vizuri akikuuliza?
Na si yeye ajui ya kwamba huyo ni mtoto wangu.
Ndio nasema mbona basi unamfukuza kwa nyumba?
Kumfukuza mimi sijamfukuza, nilimwambia tu atoke kama ako na maneno kama hizo.
Aya, umuhimu piga.
Eh?
Umuhimu piga.
Ndio.
Unajua kufurugana inaweza kuwa na kila kitu. Kupigana, kufanya nini, hizo inawezekana kwa sababu ni mke wangu. Eh?
Nani anamfulia nguo?
Alice ndiye anamfulia nguo. Zamani nilikuwa namfuliaga, sasa ni Alice anamfulia, sasa ni Alice anamserve chakula, mpaka anamuumisha kwa mdomo. Hiyo ni kusema aje Msafiri? Hiyo si ni mbaya sana? Eh? Na anasema ninamfikiria mambo mabaya, lakini hata wewe kweli kabisa ukiangalia tulia.
Ngoja Ngoja ongea alafu wewe
Anaongea mambo zingine ambayo mimi sielewi.
Wewe tulia, si tuelewi. Sasa itafika samu yako tujibu, sawa? Wacha tuambie.
Haya, sasa kwa nini aumishi? Hebu imagine akimpatia chakula mimi nikiona, si ni uchungu sana?
Ni uchungu.
Ni uchungu kabisa. Alafu anasema ati mimi ninafikiria mambo ambayo haiko. Hiyo kwanza ni evidence ya kwanza. Anaumisha baba yake chakula kama nani? Haya, pili, anafulia baba yake nguo kama nani? Kama si mambo wako na yeye na mimi niko. Kwa nini mimi asiniambie bibi yangu hebu nifanyie hivi, bibi yangu hebu nifanyie hivi? Anaambia Alice amfanyie badala yangu. Kwa nini anifukuze kwa nyumba kama kweli kabisa hakuna kitu inaendelea kati yao?
Wacha nikwambie ndugu wangu. Siku ya harusi uliza yeye aliambiwa nini yenye amefanya. Uliza huyu siku ya harusi aliambiwa nini na pastor?
Aliambiwa
Aliambiwa tufanye kila kitu kwa nyumba. Na sasa yeye tangu anunue simu.
Mfanye na
Ako kwa simu, simu usiku, simu mchana, simu daytime, simu hata sasa hanilishi.
Akulishi chakula kwa mdomo?
Anilishi chakula kwa mdomo, na hiyo ni mchezo ambao aliambiwa.
Kwani ni lazima akulishe chakula kwa mdomo?
Sio lazima. Pasa hakumwambia lazima. Lakini kuna vitu zingine kwa nyumba ambayo mwanaume akitaka umfanyie. Usipomfanyia then atatafuta anywhere. Afanyiwe.
Nini hiyo ufanyiwi?
Uliza yeye ni nini anifanyi? Uliza yeye ndio huyu. Nimemwambia nifanyie nini alafu akakataa kunifanyia. Uliza yeye.
Msafiri. Na kwa sababu anasema hakuna kitu simfanyii. Hiyo miaka yote 18 tumekaa na yeye. Kwa nini hakuwa anaona kuna kitu sifanyi? Ameanza kuona saa hii. Kwani saa hii ndio macho imefunguka? Ilikuwa macho ilikuwa imefunga alafu sasa ndio anaona eti kuna vitu simfanyii. Na nimefanyia tangu mwaka wa kwanza mpaka 18. Mbona saa hii ndio anaanza kufunguka macho eti aone kuna kulishwa chakula na mdomo? Aje? Hebu aseme hiyo kitu
Amesema afanyi, amesema afanyi.
Ngoja, mzae.
Ama amesema 18 years. 18 years na kufanya ni two different things. Anafanya ama afanyi? Hebu muulize.
Nini?
Mzae.
Anafanya ama afanyi?
Unajua wewe mzae unachemka na kuna mambo tunataka, kuna mahali tunaelekea
Ndio nakuuliza, anasema 18 years. Amefanya hizo vitu ama afanyi? Umuulize.
Ni vitu gani hasa? Mimi unajua hata sielewi.
Na yeye anasema ninafanya nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Mimi sielewi.
Hakuna kesi.
Kwa sababu kesi ilianza kutokea wakati wa mtoto. Kwa nini sasa huyu mtoto na sio wa Alice? Unajua kama ni wa Alice, Hiyo ni kitu ingine. Lakini sasa wamenunua mtoto wakaja kuficha. Kwa nini? Hiyo kwanza inanikasirisha sana. Kuchukua mtoto wa wenyewe wapeleke walete kwangu, alafu wakanarudi wananiambia enda na mtoto ushago, alafu tutakuita. Na niliporudi walichukua tu mtoto shu, Alice akaenda. Hata sijui kule alienda. Hiyo ni kufanya aje?
Alafu Alice anakujanga kwa bedroom yako.
Sasa nyumba si ni nyumba jameni. Nyumba si ni bedroom ni ya akina Alice, everything ni ya akina Alice. Si hiyo ni nyumba yao?
Kwa nini akuje bedroom?
Yaani kuna mahali
Kwa nini akuje bedroom ya wazazi? Unajua hiyo ni mbaya sana. Eh? Unajua hiyo ni mbaya?
Sasa hiyo ni maneno ambayo unaweza kuleta hapa.
Hiyo ni lazima nijue ni nini inaendelea kati yako na Alice. Juu kuna kitu. Zamani hakuwa anaingia. Kwa nini sasa aingie?
Hiyo kitu ni nini?
Aya.
Hiyo kitu ni nini? Na hebu niambie hiyo kitu, uniambie ni nini?
Unasema Alice.
Maana tutakorofishana vibaya sana. Hiyo kitu ni nini?
Aya, hii chakula ikuja kwa meza.
Ni chakula ama ni bedroom ama ni bed ama ni nini? Hiyo kitu ni nini?
Tulia,
Unajua huyu mama anataka tupigane mpaka hata hapa.
Na tutapigana.
Mm?
Hata hapa tutapigana tu. Hapa tutapigana tu.
So wewe unataka kuanza kupigana?
Yeah, nataka tupigane. Na tutapigana. Kwa sababu unajua mimi sitaki tupigane. Kwa sababu mimi nataka amani. Lakini sasa kwa sababu hataki nijue kile kinaendelea kati yake na Alice, na ndio sababu anafanya hivyo, hataki ujue ya kwamba kuna kasoro, kuna kitu.
Ni nini shida yako? Unajua nini? Nafanya nini? Huyu mama.
Alice ni msichana wako?
Yes. Alice is my daughter. Anaweza kuenda anywhere kwa nyumba na anaweza kufanya kila kitu.
Na
Unajua mimi nilimwambia msichana wangu do everything because everything ambayo unafanya nitakufanya ujue vile unaenda kufanya kwa nyumba yako. Yes.
So we unafaa wewe akufanye
Experiment afanye experiment na babake aje.
Kuosha nguo kwani iko nini?
Na kukulisha chakula na kukulisha chakula.
Kuosha nguo ni nini? Si ni mtoto wangu. Alishe nani?
Hiyo ndio experiment ya kwenda kwa bwana.
Alishe nani? Alishe nani?
Sasa si sasa Sasa anakulisha hicho chakula na mama yake ako hapa ndiye anafaa kukulisha chakula.
Alishe nani? Mbona ameshindwa kunilisha?
Sasa unajua mnamfanyia hivyo madharau mbele yake akiona hiyo si vizuri.
Sasa hiyo ndio anaita madharau. Mtoto kunilisha chakula ndio madharau. Itakuwa sana. Itakuwa sana.
Na kuingia kwa bedroom.
Itakuwa sana.
Kwani anaingia kwa bedroom?
Kwani bedroom ni nini?
Bedroom ni siri yetu mimi na wewe.
Bedroom ni siri ama bedroom ni bed?
Siri yangu Bedroom ni siri Ni room yetu mimi na wewe.
Bedroom ni bed. Na huyo ni mtoto wa nyumba.
So ni vizuri aingie tu.
Anaingia.
Hata akipata ukiwa uja hakuna shida. Eh?
Sio kunipata nikiwa uchi, kuingia sio kunipata.
So anaweza ingia anytime akitaka.
Si yeye ako na akili. Ako na akili, anajua ya kwamba saa ngapi aingie, saa ngapi asiingie.
Hiyo ni tabia mbaya sana. Hiyo ni tabia mbaya.
Na mbona Na mbona chakula kikuja kwa meza anakusafu wewe, anaacha mama yake?
Mama yangu ndiye angefaa ni serve. Na mama yake asipo ni serve, ananiserve kwa niaba ya mama yake. Inamaanisha anafanya kitu ambayo mama yake anafaa afanye.
Si unasikia kuna kitu? Umeanza kuona?
Na hiyo inamaanisha ya kwamba yeye ndiye analala class.
Msafiri, si umeanza kuona? Si umeanza kufunguka macho, umeona kuna kitu?
Nini tena?
Unaona kuna kitu inaendelea kati ya baba na mama na huyo na msichana wake?
Nini? Hakuna kitu kama hiyo.
Ngo haya, ni sawa.
Mtoto kunipatia chakula sio hatia.
Aya, mbona anakufulia nguo mama yake?
Kwa sababu yeye yeye ndiye anafaa anipatie chakula.
Nguo na niko. Mbona anakufulia nguo na niko?
Mbona anawacha kuniserve?
Mbona anakufulia nguo na niko?
Eh?
Mbona anakufulia nguo na niko?
Kwani simu na kufua nguo iko nini?
Mbona anakufulia nguo na huyu wako yeye ndiye anafaa kufulia nguo?
Mimi nilisema hivi kwa nyumba yangu. Wakati nguo imechafuka, chukua ufue.
Nani achukue?
Huyu mama. Badala ya kuchukua nguo afue, yeye anakuaga na udhaifu wa kufinya finya simu na nguo iko pale. Na Alice akiona nguo imechafuka, anafanya vile nilisema.
Aya, sawa basi.
Unanisikia?
Niulize, miaka hiyo yote, miaka hiyo yote tumekaa na yeye, kwani juzi ndio ameanza kuona ya kwamba ati Alice anaweza fua nguo zikichafuka?
So ni uvivu wake. Hiyo ni uvivu wake.
Mbona nimekuwa nikimfulia, ninampigia pasi, ninamfanyia kila kitu, kwani saa hii ndio amefunguka macho kuona ya kwamba Alice anaweza
Tangu mtoto arudishwe.
Sasa yani huyu mama anang'ang'ana na mtoto wake.
Sikiza mzae. Ngoja.
Yani huyu mama anang'ang'ana na mtoto wake kwa makazi zake ambazo angefaa afanye na hafanyi, mtoto wake anafanya.
Ngoja. Hiyo ni mambo yako. Wewe ndio unaongea hivyo. Unaelewa? But sasa kuna kitu iko fishy hapa, si ndio?
Wewe Fishy?
Kutoka nyuma fishy.
Ni nini?
Kutoka nyuma Before mtoto arudishwe, mlikuanga sawa.
Kabisa.
Hii mambo amesema imeanza kuingia wakati mtoto alirudishwa, mtoto wa Lucky.
Imeanza kuingia wakati hiyo mtoto wa Lucky amerudishwa. Ehe.
Sasa hiyo inafaa aulize Alice.
Haya.
Sio mimi.
Alice anaendanga bedroom wakati baba yake ako hapo.
Anaendaga, ndio, anaendaga.
Na sasa mbona unasema eti anaendanga wakati wewe huko?
Eh?
Mbona si Si anakujanga wakati uko bedroom pia.
Ni nini? Sasa yaani ni mimi nikiwa kwa bedroom hawezi kuja.
Anakuja kufanya nini?
Ni nini mbaya?
Unajua hiyo ni mbaya sana.
Nikiwa na nguo hivi, I'm not uchi, siko uchi na ni mchana.
Anajua aje uko nazo anakuja.
Eh?
Anajua aje
uko na nguo.
Yaani sasa ninyi wawili mnataka kuniaccuse ya kwamba eti What is it?
Ndo. Unajua shida ni unafukuza bibi yako alafu unaacha msichana kwa nyumba.
What is it?
Kwa nyumba. Kwa nini? Kwa nini unanifukuza unaacha msichana?
Si huyu ni mama ya msichana, mbona unamfukuza?
Mama ya msichana alifukuzwa kwa sababu ya shida yake.
Shida gani? Si useme hiyo shida.
Si nimesema already.
Na hiyo miaka hiyo yote 18.
Majukumu yake.
Kwani nimeanza kukosa kujua majukumu wakati mtoto amerudishwa? Mbeleni kabisa, kwani mbona huko unaona ati kuna majukumu ninakosa kufanya?
Hiyo ni shida yako. Wewe ndio unaona ya kwamba wakati mtoto, lakini mimi ninajua ya kwamba saa hii umekuwa mvivu sana.
Kwani nimekuwa mvivu wakati mtoto amerudishwa?
Mtoto gani? Wachana na mambo ya mtoto.
Nimekuwa mvivu wakati
Wachana na mambo ya mtoto. Wewe ndio umekuwa mvivu, sijui.
Siku hizi uko na mambo mingi sana mbaya.
Mambo mingi hizo wewe ndio umeleta.
Kuna kitu umesema hapa
Eh?
eti Alice anafaa kuexperiment vitu kwako ndio akiolewa mambo isiende kukua ngumu, si ndio? Sasa hizo vitu zenye anafaa kuexperiment kwako akufanyie
Kuosha nyumba, kuosha manguo,
nguo zako, kukulisha, ndio pia akienda kwa bwana yake atakuwa anamulisha.
Hakuna shida. Hapo hakuna shida. Hapo mimi sioni shida.
So mpaka kukukiss anaweza kukiss, ndio akienda kwa bwana yake atajua anajua venye anamkiss.
Hebu Msafiri bubu muulize hizo maswali.
Ndio sasa mnajaribu kuweka hii kitu iwe ngumu ama iwe sijui. You are sophisticating this thing.
Umepatikana. Umepatikana na makosa. Hiyo makosa Hebu Msafiri, mimi ningetaka uangalie conversation yake na mtoto.
Makosa ni nini?
Sasa hapo ndio tunaingia. Sasa unataka mzae nikuulize hivi. Mnadate na msichana wako ama mdate? Kuna uhusiano mko naye na msichana wako?
Hakuna. Hakuna.
Sasa tutajuaje? Na mbona hujakuja naye?
Si nilikuwa ninakuja nijue ni nini shida yenu nyinyi wawili. Eh?
Si eti sisi wawili. Si huku unajua huyo ako hapa sasa umekuja, si ndio?
So ndio nimefika nikakuta huyu na wewe. So hizi maneno yote sijui mmetoa wapi?
Ndio mambo mingi sasa, hiyo mambo hatutaki. Unaweza nipea simu yako saa hizi kwanza?
Simu yangu? Nikupatie? Kama nani?
Nataka kuangalia
wewe kama mwanaume unajua simu ya mwanaume ni simu ya mwanaume. Unataka kuangalia nini sasa kwa simu yangu?
Ayafanya hivi basi. Kama unataka kunipea simu, ita Alice hapa.
Niite Alice afanye akuja afanye.
Nilikupigia simu na kukuambia ukuje na yeye hujakuja na yeye.
Nasema niite Alice niwapetie simu. Nyinyi kama nani?
Sawa. Alice huyu ni mama yake, si ndio? Na venye na wewe ni mume wake, si ndio? Kama mlikosana, mbona kwani mtoto pia mbona atetei hata mama yake, unaona? Hata mtoto akusaidia yako.
Si mama yake anafanya vitu ovyo ovyo. Kwani wewe unaweza kutetea mtu ambaye anaenda kombo?
Kutokulisha chakula ama kutokufulia nguo, msichana anaingilia wapi? Msichana wako anaingilia wapi?
Yeye ndio umuulize, sio mimi. Yeye ndiye anamuuliza kwamba mtoto akimfulia babake nguo ni nini shida?
Ita huyo msichana hapa tumuulize mbona anaona vibaya Aya, nitamuleta hapa kama hutaki.
sijui. Mbali sana. Ako mbali.
Basi kuna kitu mnafanya kama hutaki.
Ako mbali. Ako mbali.
Anakuambia usiende bedroom.
Ananiambia nisiende bedroom saa ile kwanza wako na msichana hapo.
Si msichana ananiambia vitu yenye anamfanyia vibaya.
Msichana wako. So msichana wenu kuna vitu anaambia pia mama yake.
So sasa unajua kama ninafanya counseling kwa mtoto afai kukaa kwa sababu unajua sheria
Ati counseling.
Counseling
Counseling kwa bedroom. Ebu hey, Msafiri. Haya. Ati counseling. Counseling. Una cancel mtoto wangu kama mimi siko? Aje. Uta cancel mtoto wangu aje kama siko? Na ni mtoto wa msichana. Kama ni kijana sina shida. Lakini msichana utamcancel aje? Aje.
Wewe uko na maneno yako.
Wewe, wewe, wewe.
Wewe uko na maneno yako wewe.
Haya. Wewe uko na mambo.
Wewe uko na mambo.
Hebu Msafiri, hebu sanitize hiyo simu tuone. Hiyo kitu anaongeanga.
Si amekataa kunipea simu. Sasa kenye nitafanya?
Ah, hiyo simu.
Wacha nitafute Alice. Unaelewa? Nimlete akuja hapa ndio pia yeye nijue mlikosania nini na yeye.
Unaona Msafiri kweli kuna mambo. Unaona
Hakuna mambo.
Mambo iko nimeona.
Hakuna.
Kuna mambo.
Hakuna.
Wewe tulia.
Kuna mambo, na niko na uchungu sana kwa roho yangu. Nasikia vibaya sana.
Nasikia vibaya.
Hiyo ni mbaya mzae unafanya.
Nasikia vibaya.
Mbaya namna gani?
Eti mimi mpaka ninalala nje.
Mpaka unamchapa, mbona unachapa bibi yako unampiga kwa nyumba?
Ninalala nje aje, mpaka unanichapa? Eh? Unanichapa kwa sababu ya mtoto.
Ili apate adabu.
Adabu ya nini? Sijapata hiyo miaka 18. Si ungeniambia wakati tulikaa miaka chache, ungeniambia nimetosheka na wewe, wacha nioe mwingine.
18 ni miaka
Kwa nini sasa uanze kufanya mambo wakati mumeanza mambo na msichana? Hapana.
Unamwambia aende unataka kuoa bibi mwingine.
Unataka kuoa bibi mwingine. Bibi mwingine ni msichana wangu.
Huyo bibi mwingine unataka kuoa ni nani?
Ah, hiyo maneno hatuwezi ongea hapa. Hiyo haijanileta hapa.
Hapana.
Mambo ambayo amenileta hapa ni kusikia anasema nini, lakini sio mambo ya mambo zangu eti sijui bibi kuoa sijui nini nini. Hizo ni zangu. Wachana nayo.
Msafiri, angalia, chunguza, kuna mambo hapo.
Haya.
Chunguza.
Haya, umekataa kunipea simu, si ndio? Wacha nitafute Alice.
Simu ya mwanaume haiwezi peanwa hivyo kwa sababu mimi ni mwanaume.
Wacha nitafute Alice. Ni sawa. Ni sawa, utaileta tu. Wacha
Yeye ndio anafaa atoe simu yake kama unataka kuangalia. Simu ya mwanaume haangalii.
Simu yangu mimi sikatai nayo, hata password mkitaka ninawapea mpaka password.
Si anasema unaangalianga simu yake.
Unaangaliaga yangu.
Kama bwana yake. Unajua yeye hafai kunichunga.
Kwa nini mimi unichunguze? Kwa nini mimi unichunguze?
Mimi ndio ninafaa nimchunge.
Kwa nini wewe unichunge na wewe unakataa ni?
Kwani hukusikia Biblia ikisema ya kwamba nikuchunge wewe?
Hapana, tunachungana sisi wawili.
Kwani kumchunga ni kumchapa?
Ha?
Kunichunga ni kunichapa.
Kila kitu.
Kukulala na ni kama unalala na msichana wake.
Eh?
Msichana wako pia ni kama unafanya hivyo. Kama anakuja bedroom ukiwa hapo.
Hiyo ni uongo.
Sasa ndio tujue ni uongo ama ni ukweli, acha niite Alice hapa na hiyo simu lazima utaleta.
Nyinyi mko na mambo nyinyi wawili. Sijui mko na nini?
Acha nitafute Alice.